Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji. Zaidi ya wanariadha 30,000 walijitokeza kushiriki makala ya kwanza ya mbio zilizoandaliwa na mke wa rais Bi Margret Kenyatta kama njia moja ya kuchangisha pesa zitakazotumiwa kuboresha vituo vya afya vinavyoshughulikia kina mama na watoto kote nchini. Bi Kenyatta alikimbia umbali wa kilomita 21.
Hatimaye makala ya kwanza ya mbio za First Lady Half Marathon yaling'oa nanga huku mkewe Rais Uhuru Kenyatta, Bi Margret Kenyatta, akipata fursa ya kuongoza Wakenya wa tabaka mbalimbali walio na maono sawa ya kuboresha vituo vya afya vinavyohudumia kina mama na watoto hapa nchini. Wanariadha walio na uzoefu walipata fursa ya kushinda pesa taslim huku Bi Margret Kenyatta akiwa na nia angalau ya kumaliza mbio za kilomita 21. Baada ya saa 1 na dakika 3, Hilary Kiprono kutoka eneo la Uasin Gishu aliandikisha ushindi wa mbio hizo akifuatwa na Deklek Oneri. Washiriki wa mbio za kinadada pia waliendelea kuwasili huku Bi Kenyatta pia akijikakamua na kuwafikia azimio lake. Kulingana naye, muda uliotumiwa na kila mshiriki ulikuwa ni wa muhimu sana. Rais Kenyatta alihudhuria mbio hizo kama njia ya kumuunga mkono mkewe.
Today, we took part in the race to make it possible to have a healthy generation that is HIV free. We ran for the elimination of HIV transmission from mother to child.
Waziri wa michezo Hassan Wario pia alikuwa kati ya washiriki wengine waliojitokeza. Licha ya kuwa na mguu bandia kufuatia ajali ya pikipiki, mshiriki huyu alijipa moyo na akawa kati ya washiriki wa makala ya kwanza ya mbio za First Lady.
The First Lady trying the mobile clinic.
Bila shaka ni mbio ambazo zimeafikia azimio lake, na huku Bi Kenyatta akiendelea kujiandaa kwa mbio za London Marathon, kuna kila sababu ya kuunga mkono mpango huu.
Kukamilika kwa makala ya kwanza ya mbio za First Lady Marathon hapa jijini Nairobi kunaashiria mwamko mpya na safari ndefu ya kuhakikisha kuwa vituo vya afya kote nchini vimeboreshwa. Lynn Wachira, KTN.